Macho, akabaki mashimo hapa. Wakaanza kwenda naye, wameshika macho, anawapa mbwa. Ndicho kilichomfanyika kwa Samson, kuto kujizuia. Kuna watu wana kiroho sana, lakini unashindwa kujizuia kumwongea mchungaji wako. Unaona kama ni jambo la kawaida, yaani umeshakuwa sana. Unaweza kumwongea mzazi wako wa kiroho, unaweza kumwongea mchungaji, mtumishi wa Mungu, unaweza ukaanza kuongea, maana unahisi kama wewe ni generator, wewe una nguvu sana, una power, haujizuii. Tabia inakuponza. Mungu unaye, ila tabia yako ni mbaya, utakufa, utapotea. Usijaribu kuishi kwa kiroho, ishi kwa tabia. Hata ndoa huwezi kumwambia mume wangu niangalie, nimejaza Roho Mtakatifu, nitashusha pawa hapa. Hakuna kitu kama hicho kwenye ndoa. Utaishi kwa tabia zako ndani ya ndoa. Nikasikia mtu mmoja anasema, nataka nimwombee mume wangu, nifunge kazi zake zote, awe akae hapa ili akome aje kanisani. Sasa sikiliza maombi kama haya. Na kweli akaomba, kazi zikafungwa, mume akakaa nyumbani. Akashinda hapo tena akafungua mwenyewe kwa maombi. Baba nafungua, aenda akafanya nini? Kazi. Hajaenda kanisani bado. Hii ndio tunakwambia usiishi kwa kiroho cha namna hii. Tabia zako zisome. Mwenendo wako ndio maisha yako. Nawaambieni, mwajua madam, watu wanaokwenda katika ofisi hizi za ajira, ukitaka kulinda kazi sio cheo, ni tabia ya cheo. Tabia yake ndio inafanya mtu alinde cheo chake. Mnasikia kijana yule anaheshimu watu hapa kazini sana. Hebu muongezeni cheo, mpandisheni aende pale juu, si ndio? Atakuwa mkurugenzi bora. Tabia zake. Na kushauri, kama wewe ni mtu wa rohoni, angalia tabia zako. Na umwambie Mungu, nisaidie. Nipe neema, nibadilishe, nipe kiasi, nipe upendo, nipe uaminifu, nipe upole, nipe kiasi. Hivi vitu akupe utu wema. Unaweza kuwa ni mtu umeokoka sana, uko rohoni sana, lakini hauna utu, hauna utu, ni katili. Kama huyo mtu umesikia Nigeria, alikuwa ni mwinjilisti, si ndio? Mume wake Osinachi aliyekuuawa juzi. Kumbe anaenda kanisani, anaitwa mwinjilisti, anahubiri, anapiga mke nyumbani. Amepiga, amepiga, kumbe ndio ilikuwa nusu la sasa kuua sasa kumbe. Akapiga, akapiga, akakanyaga kifuani, mtu akadondoka, wakapeleka kwenye mfumo wa kupumulia, nini, amekufa mdada wa watu. Mwimbaji mzuri sana wa wimbo Ekwueme. Watu wamefunguka kuongea, lakini ukweli huyo mume wake alikuwa anaenda kanisani tena la Kipentekoste na alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa hana tabia. Alipiga mpaka ameua mke wake. Mwimbaji mkubwa sana ameuawa katika umri wa miaka 42, alikuwa hajamaliza kazi. Yes. Tabia. Tungekuwa kanisani na watu ambao wao hawaongei sana ila wanaomba sana, kanisa lingepona, lingefika mbali.
Yes.
Watu maneno mengi hawana maombi. Tabia. Natamani unielewe. Natamani unielewe. Siku ya Bwana yaje. Na Bwana atamlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Hakusema sawa sawa na kiroho chake. Matendo ndio tabia hii. Na tunda la Roho ni upendo. Nyingine? Upole. Uaminifu. Kuna watu sio waaminifu kabisa. Na wako rohoni si waaminifu kabisa. Sasa kama wewe sio mwaminifu kwako mwenyewe, utakuwaje mwaminifu kwa watu wengine?
Haiwezekani.
Kama wewe sio mwaminifu kwa Mungu, utakuwaje mwaminifu kwa wanadamu? Kiachiwa nyumba utunze, unauza vitu vyote. Vyote unauza. Unakuja kukuta nyumba nyeupe kabisa, hamna chochote. Eti mpendwa alikuwa analinda nyumba ya mpendwa mwenzake. Ameuza kila kitu. Nauliza ni nani? Yule kijana wa kiongozi wa vijana ndiye ameuza vitu vya mtu. Kitu gani? Unauza vitu vya mtu. Sio vya kwako unauza.
Kosa adabu. Najua nimewaumiza sana wengine wenu, maana mnapenda kupaa roho.
Rohoni.
Sawa, niangalie ninavyoenda, eh? Mnapenda kupaa wapi?
Rohoni.
Kama njiwa, si ndio? Mnafanya TV rohoni, si ndio? Mtafanya, hamna shida, mtaenda tu, hakuna shida, mtakuwa wa rohoni. Mimi sijali, mtakuwa tu wa rohoni, wa rohoni. Yaani unataka tukifika kwenye ndoa yako useme niko rohoni, tulieni hapa. Yaani unataka wao, yaani uko tu rohoni, wewe uko rohoni. Yaani maisha yako ni rohoni, uchungaji wako ni wa rohoni, kila kitu ni rohoni. Maisha yako zero. Sufuri. Rohoni sana. You are too spiritual. Wewe ni mtu wa rohoni sana. Wewe unaweza kuponya. Naye zungumza hapa, Mungu anatumia kuponya watu. Hiyo sio hoja. Ukitaka kunijua, muulize huyu Masija, mke wangu. Mkitaka kujua mimi ni nani, acheni kuita baba baba baba. Muulizeni wewe. Huyu mzee kaokoka au la? Madam, wewe mnamuuliza huyu. Anajua. Mbona mnaniangalia kama vile hamjanielewa vizuri sana? Nina maana kwamba maisha ndiyo yanasema. Na muda mwingi ni naye. Nyinyi mnaniona hapa kanisani, muda mwingi tunakaa naye. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza ukaona kama huyo ni malaika fulani. Ukitaka kujua wokovu wangu, waulize naoishi nao. Watakwambia hakika huyo ni mtumishi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Tumepata shida, wingu la watu wengi wanaharibika katika kanisa na hawajiungi na imani hii ya wokovu kwa sababu ya tabia za walokole, tabia za watu wanaojiita wa Mungu. Majirani zetu wana shida kwa sababu ya maisha yetu. Unakuta kwa mlokole kumewekwa muziki wa kila namna. Panya wanaruka tu, wanaruka na nafikiri ni muziki wa panya na mende. Bongo flavor inafanya nini? Bongo music. Yaani kila kitu kimewekwa hapo. Movie mwanzo mwisho. Nigeria inatoka South Africa inaingia hii, inaingia Kichina, inaingia ya si Titanic, inaingia hii, inageuka, inafanya hii, inageuka. Na pasta na kaptula yuko hapo na watoto wake wanaangalia movie. Pasta na kaptula na watoto. Jinga wa kiroho. Alafu naanza kuambia watu pastor wa Pentecost, hata uchungaji kalime nyanya. Lima nyanya kijijini.
Yes.
Hata mtu akija paka anashuka anataka kurudi nyuma. Hapa ni kwa pastor au kwa mjambazi fulani? Jambazi, jambazi, kwa jambazi. Maana hata silaha zinazopigwa kwenye vyombo huko ni jambazi kabisa. Hakuna mtu hapa. Simu zao ukiziangalia chafu. Chafu. Wanakuambia tumeokoka. Na ndio maana tunaomba sana, hatuwezi kutunza nguvu za Mungu. Maana Mungu anakaa kwenye tabia. Anakaa kwenye nini?
Tabia.
Tabia yetu, tabia. Wanasema kwamba na Enoki akatembea na Mungu. Hakuwa na muda wa gizani. Na napenda niendelee.
Endelea.
Kana hapa hawajaniwekea sana, naona tu ni na rekodi. Naomba mtu nipe simu yako niweke hapa. Hebu chukua simu, mtu yeyote ni mwenye simu hapa karibu aniwekee hapa ili niangalie muda. Yeye kwako ilikuwa mbele muda. Nilishtukia iko mbele ya muda dakika ngapi sijui. Nipeni simu nyingine hiyo hapana. Unaweza sio? Bila shaka haitakuwa na simu mbaya eti. Maana unaweza kusema kwamba mtumishi ataona simu mbaya anapigiwa. Haleluya. Haleluya. Au SMS nikasoma kidogo nikasema kumbe wewe sio mpendwa. Haleluya. Amen. Unaweza siri. Sasa sikiliza. Anasema na tunda la Roho. Alafu anasema anataja yote. Alafu anasema kwamba juu ya mambo kama haya hakuna nini? Hakuna sheria. Maana yake hakuna kuangaliwa angaliwa na kuzuiliwa. Maana mambo haya hayana kizuizi. Yako vizuri, yako. Yaani ukishakuwa mtu mnyenyekevu, mpole, mtu wa utu wema, hauhitaji sheria ili uishi katika nchi kama hii. Hata kama huna passport unaweza kuishi hapa na wewe ni Mkenya.
Yes.
Unaweza ukaishi hapa na hakuna mtu atakayejua kwamba uko hapa. Maana Mungu hajawahi kusema usiishi Tanzania, hajawahi kusema. Ila ukianza kujichanganya unapelekwa polisi. Maana utabidi ukae kwenye sheria tena kwamba tumemkuta anachukua wake za watu, inabidi uende polisi. Lakini kama huchukui mke wa mtu utakaa hapa na hawajui wewe ni Mrwanda. Aha. Kwa maana juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Wangapi mnasema kuanzia leo inabidi Bwana aniumbe upya?
Amen.
Yes. Yes. Kuna wengine hapa mume wako ukimwangalia tu jicho, yaani hata hujizuii kumwangalia mume wako. Ukifanya tu mpaka machozi akikuja yanatoka, machozi.
Basi tu nimekuachia. Yaani unamwambia nimekuachia, ningekurukia hapa nikutandike. Anasema kama huu ndio ulokole. Huu ndio ulokole. Hilo kanisa siendi. Yaani bado wewe ni Mkuria mizimu mizimu. Umenielewa? Mbona hamsemi amen? Ninasema Mkuria mizimu mizimu. Hajawahi kubadilika. Niendelee. Eh? Chachi. Sina nani? Simon. Mkuria? Kwani hawa hatuwezi kuchapa kidogo? Bado Mkuria anaongea. Bado Mkuria anaongea. Lakini wewe ni wa kiroho sana. Bado Mkuria anazungumza ndani. Hawa hatuwezi kuchapa kidogo. Yaani hawa wanawake hatuwezi kuchapa kidogo. Ina maana wewe ni Mkuria bado hujafa. Wangapi mmeshachapa na watakatifu? Yaani watu wa kanisani lakini wamewachapa makofi wanawake mikono juu. Basi msiinue mikono. Endelea na safari. Msiinue mikono, mmeogopa. Sema umeshanisaliti kwamba mimi nakupiga. Sasa nakupiga mara ya kwanza. Haleluya. Bado mkono wako unawasha kutandika watu kama baa. Kule baa mnakuwa maruka juu ya meza. Na chupa unapiga teke, si ndio? Baa. Tena umekuja nayo kanisani bado unaruka hivi. Na siku hizi mpaka sasa mapepo yanatolewa kwa makofi, sawa? Na mapepo yanatolewa kwa nini? Na kutandika kwa jina la Yesu. Alafu pepo nalo linatoka hivi. Kwa kweli dunia imeshafika pabaya. Mpaka mapepo yanatolewa kwa makofi na mateke. Alisema kwa jina wao wanatoa kwa makofi.
Kwa ngumi, hata kwa
Na kwa ngumi, hata kwa fimbo. Yaani asili ya uchungu, asili ya hasira inatokota kama maji, kama uji wa asubuhi. Inatokota, inafanya unasikia kama inavuja, inavuja. Ikisha kumwagika unapiga mtu. Alafu unasema mimi ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Nataka nikwambie. Na ukitaka Mungu akutumie sana, mwambie akubadilishe kwenye eneo la tabia. Utumishi wako utakuwa ni mzuri sana. Haleluya. Napenda kujifunza kwa watumishi fulani. Kuna mtumishi mmoja duniani anaitwa Benny Hinn. Namsikiza wakati mwingine kuangalia vitu vyake. Sijui. Mimi sifurahi sana miujiza anayoifanya. Sio shida kwangu, maana miujiza pia Bwana ananitumia. Hiyo sio hoja. Miujiza hata mtoto mdogo anaweza akafanya. Kwa jina la nani? La Yesu. Hiyo sio hoja. Lakini kuna namna ambavyo huwa anamwangalia anavyozungumza. Yule baba ni mpole. Yaani ukisikia tu anavyozungumza na watu, yani hata mahojiano, yani ni mpole na nadhani haigizi. Hicho anachokiona ndio maisha yake. Kuna watu sio. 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 Wagalatia 5:22 tumesoma, si ndio? Hebu nenda usome pia Petro wa kwanza sura ya 12. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 12. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 12.
Petro wa kwanza
sura ya pili mstari wa 12.
Amen, tasoma kama ilivyoandikwa. Petro wa kwanza 2:12, neno la Mungu linasema, mwe na mwenendo mzuri katika mataifa, iwapo huwasingizia kwa kuwa mwatenda mabaya, watazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Amen. Mshangilieni Bwana kama mmenielewa. Amesema muwe na mwenendo ikiwa huwa wanawasingizia walokole ni wabaya, walokole tabia zao sio, yaani wachungaji walokole ni wezi. Wakiona matendo yenu wanafika mahali wananyamaza, wanasema haiwezekani kuwasema vibaya hawa watu. Ni watu wa Mungu aliye hai. Wakamsingizia mtumishi wa Mungu yuko hapa Zakaria. Mbona mfano huko hapa? Niseme na mhubiri Pastor Zakaria, na mhubiri ye. Kuna watu wana wivu sana, bado hujaokoka vizuri. Una wivu sana ukisikia nikimtaja Zakaria unasema nataka kumhubiri pastor. Sasa nataka nihubiri basi pastor. Sawa? Wakamsingizia. Eti amelala na watoto wangapi? Mimi nasema ilivyokuwa wawili. Wakati mmoja. Hawakupiga kelele na tena wakarudi, mjinga wa duniani. Nikasema Tena aliniuliza kabla ya tukio, baba, kuna watu wanawasingizia watu vitu. Nikamwambia imeandikwa, mtasingiziwa. Imeandikwa kwenye Biblia. Hivyo ikitokea usiogope. Nikamuuliza kwani kuna nini? Akaanza kunieleza. Nikamwambia wewe tulia. Kama iliandikwa kwa ajili ya wanadamu inatokea kwa wanadamu tu. Iache ilivyo. Lakini ilipotokea mimi nikasema kama hili jambo lilifanyika, huyo akienda gerezani hawezi kurudi. Na unajua kati ya watu ambao walikuwa hawaombi ni mimi. Ah, pastor. Hawajajua hawa watu, si wale hawaelewi. Yaani kati ambao hawakuomba atoke au abaki huko ni mimi. Sikuwa naomba kwa kweli, mimi niko hivyo. Kuna vitu vingine sihitaji kuomba, naangalia mbele ya safari. Kama ni uongo utadhihirika tu. Hakuna haja kwanza kupiga kelele mpaka kesho. Sikuomba. Niliomba mara moja ikaisha. Mke wangu alikuwa ananisumbua, tuombe leo, tuombe leo. Nikamwambia tuombe. Akianza kuomba mimi naombea vitu vingine. Tunahamiana kwenye maombi. Maana nilikuwa sielewi naomba nini kama kitu hiki hakikufanyika. Ila nilimwambia Bwana, muda wako ukifika atoke gerezani narudi kufanya kazi yake. Basi. Basi ikaendelea. Imeenda imeenda, nikanyamaza, sikumwambia askofu mkuu, Askofu Naiman Arusha. Sikumwambia chochote. Nikanyamaza kimya. Wakati nimenyamaza kimya, mambo yakaendelea. Karibia rufaa inataka kutoka ile rufaa, wakapeleka taarifa kwa askofu watu kinyemela kwamba bwana, ile mtumishi wa Tarime amefanya moja mbili, na mimi ndio ninasimamia Zakaria kwa sababu ni mtoto wangu kiroho. Sasa ilibidi mimi nianze kupakwa tope polepole bila kujua kwamba hapa sasa wewe ndio umeficha mchezo, na kama umeficha, either wewe ni wa tabia hiyo au nikanyamaza. Sasa mke wangu akaniuliza, sasa wewe unajua ungemwambia askofu haya mambo mapema itazaa shida. Nikamwambia hakuna shida hapa, anakumbuka. Nilimwambia hakuna shida, nazaliwa hapa. Kama jambo halikufanyika hata mtu aguswi. Basi ikatoka. Askofu akaniambia sasa ulifanya jambo baya, ulitakiwa useme mapema. Basi hakuna shida, lakini rufaa ikitoka yanayoendelea nijulishe kuanzia sasa. Nikamwambia askofu nisamehe kwanza, unajua mnyenyekevu ni tabia, si ndio? Huwezi kumwambia askofu sawa. Sio sawa, nisamehe. Nikamwambia nisamehe askofu, kwa kweli nilikosea, ila kuanzia sasa nitatoa taarifa. Mshangilie Bwana katika hili. Kuna mtu angesema sawa na upako, si ndio? Sawa. Hakuna sawa, tubu. Basi nilipomwambia nikanyamaza, tukaendelea. Moyo wangu nasikia huyu kijana atarudi. Hakuna shida, kijana afanye nini? Atarudi. Ila sasa muda ukaenda ukaenda, baadaye akatolewa akapelekwa mwisho wa reli Kigoma. Nikasema haya sasa, nikashtuka kama mwanadamu, unajua lazima ushtuke. Moyo ukafanya pa. Nikasema sasa amepelekwa tena Kigoma mwisho wa reli. Wakikata reli ikaanguka Dodoma, ikaanguka sijui Rwanda, si ndio imeishiria huko. Nikasema sasa tupange kwenda huko, maana hatujui kama anarudi. Hapo mashaka yakaingia moyoni. Maana sijui kama Kigoma mwisho wa reli atarudi huko barani. Basi ikaenda. Baadaye nakumbuka tu mwisho mwisho ndio ananipigia simu, yuko Kigoma mjini. Ananiambia mtumishi wa Mungu, nimeshatoka niko Kigoma mjini, kesho nakuja Mwanza. Nikamwambia njoo uje hapa nikupe supu kwanza hapa nyumbani. Hapa hapa, alafu tutaenda wapi? Tarime. Baada ya kutoka, waliosema alifanya imefutwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo mwenendo huo wa kuvumilia kukaa kwa Bwana na kuja kufuta ushuhuda, kuanzia muda huu mtu atazungumza habari ya Zakaria. Imeishia hapo. Unanielewa kweli? Ndio anasema mwenendo wenu. Hata kama wanawasingizi wafike mahali na watu wa kanisani hapo wakasema pastor twamjua. Natoa mfano. Hatujawahi kusikia haya mambo. Sisi wenyewe tuko hapa wadada, hajawahi kututongoza na sisi hapa. Hapa hamkusema, mimi ndo nasema sasa. Haleluya. Maana jamani, hata kama mtu anafanya hayo sana, tongoza hata mmoja kidogo humu ndani. Angalau alikuwa anajaribisha mmoja akamkataa. Kwa nini hata humu ndani hakuna hata mmoja? Hata basi mtaani mama, hujawahi kusikia mtaani? Mama mwenyewe ananiambia mtaani mimi sijawahi kusikia mambo ya Zakaria, ndio mtoto mzuri hapa kwangu. Sasa hata mtaani hakuna. Hawa waliingilia wapi? Unajua kuna mama mwingine anasema ufikirie vizuri. Hivyo ukitaka kuondoa lawama na kusingiziwa, nyosha mwenendo wako. Weka mwenendo wako vizuri. Ondoa tabia mbaya. Kaa na Mungu vizuri. Utasikia umefuta nini? Uchafu. Kuanzia sasa hili kanisa limesafishwa kwa jina la Yesu Kristo. Na kila aliyeongea ataanza kuongea kanisa vizuri kuanzia leo. Ataanza kusema hakika tumemwona Mungu wa watu hawa. Na wale wazee waliosema hilo kanisa litavunjika, litajengwa kwa jina Kubwa mno mpaka kule mwisho. Ni kwa sababu huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Amefuta ushuhuda. Tulisingiziwa tukaambiwa yote, lakini baadaye amegeuza mwenyewe. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Watu wa Mungu nisikilizeni. Mnapita mapito kwenye ndoa, kwenye maisha, wapi? Usichafue ushuhuda wako tena. Simama imara. Simama, simama. Hata kama mume wako hamwamini Mungu, nimekuambia njia, simama vizuri, kaa vizuri. Akiendelea kusema hilo kanisa ni baya, wewe endelea kwenda na kusimama vizuri. Atakuja kufuta ushuhuda mwenyewe. Atasema hilo kanisa ni kanisa la Mungu aliye hai. Ushuhuda. Naenda kumaliza. Mwenendo wenu usababisha watu waseme vizuri. Kanisa la Mungu. Haleluya. Kwa wakati huu hakuna mtu atakutana na Zakaria mtaani akaongea vitu vya ajabu. Kwanza inabidi apige saluti kwa Yesu wako, aseme huyu Yesu. Huyu Yesu hapana. Ana mambo yake. Kwa sababu kuna wakati tunasingiziwa, si ndio? Tunaambiwa sisi wazi, sisi waasherati, sisi makahaba, sisi wadanganyifu. Tunachukua pesa za watu, eh? Tunachukua pesa za watu. Sisi ni kuchukua sadaka tu. Eh? Sadaka tena. Si mkapeleka kwa waganga kama mnataka sadaka zije kanisani. Pelekeni kwa waganga. Nyinyi hawa ni wakula tu pesa, matumbo yao tu. Wanataka tuweke kwenye majaruba au tumboni. Zinawekwa tumboni. Huo ni ukweli. Huwezi kuwalaumu hawa watu wale. Tena samaki wale wakubwa wakubwa wa Victoria. Wale. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hawa watu majua. Yaani hilo kanisa lina mashirika ya Uingereza. Uingereza wapi? Hakuna Uingereza huko ndani. Waongee wamalize, wakifika mwisho kinachoweza kututetea ni mwenendo wetu, mwenendo wetu, mwenendo wetu, mwenendo wetu. Tuonyeshe kwamba tunaye Mungu aliye hai. Kwa hivyo mwenendo ndio huonyesha watu wa mataifa na wasingiziaji kwamba sisi tumeokolewa na Mungu aliye hai. Sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Ule mwenendo wetu. Nimesema kiroho chetu? Eh? Nimesema kiroho chetu? Mwenendo wetu. Nani ambaye anatamani aishi tu maisha ambayo watu watamjia Mungu kupitia mwenendo wake kabla hajawaambia chochote, hajawaambia chochote. Wanaanza tu kuja kwa Yesu, wanasema tunaenda kwa Mungu wa huyo kijana. Nani anatamani maisha kama haya? Mwambie Mungu niumbe upya katika mwenendo na tabia. Na kushauri. Mwambie Mungu niumbe upya katika mwenendo na tabia. Niumbe upya. Watu wa Mungu nakushauri, nenda kwenye karakana ya kimungu ukaumbe upya. Nenda kwenye karakana, mwambie nina tabia ya kufuata wadada. Mimi nina tabia ya kufuata wakaka. Mimi nina tabia ya kusengenya watu. Yaani mdomo wangu ni kama unawashwa washwa vile. Nikikaa tu nasikia kuwasema watu. Yaani nasikia, yaani siko vizuri. Pastor, siwezi kujizuia katika mambo haya. Naomba Bwana anipe neema. Nakwambia hivi, katika maisha haya ukitaka watu wamtukuze Mungu na wamjue Mungu uliye naye, mwenendo wa maisha yako. Naenda kumaliza. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27. Soma kwa haraka.
Wafilipi 1 mstari wa 27.
Ndiyo.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Lakini mwenendo wenu uwe kama itupasavyo Injili katika Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwepo niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili.
Rudia tena.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Injili ya Wafilipi 1:27. Lakini mwenendo wenu na uwe kama ipasavyo Injili katika Kristo, ili nikija kuwaona ninyi au nisipokuwepo niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, Kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili.
Ipasavyo Injili katika Kristo Yesu. Yes. Mungu akubariki sana kwa kusoma vizuri. Hebu mshangilieni Bwana katika jambo hili. Nadhani umeelewa kitu kwamba mwenendo unazungumza zaidi ya injili yenyewe. Ikishahubiriwa, watu wa mataifa wanafuata mwenendo. Ushuhuda gani walionao watu hao? Anasema hapa nikiwapo mimi Paulo au nisipokuwapo, nisikie habari zenu kwamba mwaendelea vyema. Na anasikia sio mnavyoomba, maana hayupo wakati mnaomba. Mwenendo wenu utasemwa. Mwenendo wenu utasemwa. Vijana mpo? Unaokoka, wazazi wanakusumbua sana, si ndio? Maana hawajaokoka. Mwaelewa? Nafikiri Kuriani inatawala hiyo. Hawajamjua nani? Mungu. Usiwaombee maombi ya kuwakamata, kuwafunga midomo wasiongee. Mnanielewa hapo? Haleluya. Samahani, msiondoke na maliza. Maana naona kila mtu anachukua begi. Na siku hizi hawachukui begi, wanaachia wenzao alafu wanaenda. Wanaondoka kitakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mwingine alikuwa amekaa hapo. Ameenda wapi? Wewe. Wewe. Mimi hapo. Kuna mwingine alikuwa hapo. Ameenda wapi? Nyumbani. Eh? Unaona? Umeondoka kitakatifu. Kitakatifu. Haleluya. Hivyo wanawasumbua sana, wanawasumbua sana. Usiombe maombi mabaya juu ya mzazi wako kwa sababu utalaaniwa. Yache kabisa. Maombi hayo yaache kwa jina la Yesu. Cha kufanya, nyosha njia. Nyosha njia. Waone mwenendo wako kwa muda mrefu. Na mzazi anaweza kusoma kwa miaka 20. Anakufuatilia tu unavyoenda, anakufuatilia tu, anakufuatilia. Karibia anasema kabla sijafa na mimi nikaokoke. Kabla sijafa na mimi nikaokoke. Maana nimeona mtoto wangu huyu, hii imani ni ya kweli. Anakufuatilia, anakufuatilia na huwezi kujua mpaka watu wanamwambia taarifa zako. Watu, Mama Zakaria, si kweli? Wanakuwa wanakuambia kabla ya hilo, mengine walikuambia mazuri kuhusu mtu huyo. Wanakuambia vitu, wanakuambia, wanapoendelea kuzungumza ni ushahidi kwako kwamba mtoto wako kaokoka au sio. Kwa hivyo baada ya kuona mwenendo wako umestahimili muda mrefu, utashangaa mama yako anakuambia au baba yako, mimi nimepitia haya mambo nayajua, nilipingwa sana, lakini maisha niliyoyaishi yalifanya mzee Japhet Msere akasema mtumikie Mungu wako na sikuzuii, nenda. Nenda kamtumikie. Maana alitafuta mbinu zote za kujua kama ninapita pembeni na imani na kuzunguka. Siku moja akaniuliza swali, hivi wewe unakaa tu hapa nyumbani, hata wadada hawaji hapa kukusalimia, utaoaje? Yaani pamoja na wadada alikuwa hawaoni wakija nyumbani. Akasema mpaka mwenendo umekuwa mkali sana, hata wadada tu sio dhambi waje kusalimia hapa, hawaji. Alipoona hayaendi hayo, akaendelea kunifuatilia. Mwishowe akasema, Victor, nenda umtumikie Mungu wako. Go, nenda, nenda. Just nimefuatilia, naona hakuna shida. Na mpaka leo anafurahia na mtumishi wa Mungu. Pamoja na kwamba bado hajaokoka leo, lakini anafuatilia. Lakini mimi naamini kabla ya muda huku mbele anaenda kuokoka. Na mama naye alipiga simu akasema tumekubali unamtumikia Mungu. Alikuwa amegoma jumla, na leo naye kaokoka, anamtumikia Mungu kwenye madhabahu ya kiroho. Alifuatilia akapiga simu nikiwa Sirari, akasema Victor, naomba urudi utusalimie tu, maana tumekubali sisi wote, hakuna mtu anapinga habari yako. Wewe umeokoka, unamjua Mungu wa kweli. Na tangu wakati ule nikafungua mawasiliano, maana nilikuwa nimeringa, nimefunga na mawasiliano. Tulieni kwanza. Kwa upinzani huu siwezi kuongea, na nyamaza alafu nakimbia. Lakini ilibidi aseme, maana amechunguza, amesikia walichomwambia watu mitaani kote, huyu Victor alivyo, hapana, ameokoka. Mwenendo wako utazungumza kuliko kiroho ulicho nacho. Naomba tusimame mbele za Bwana sasa. Tunakwenda kutengeneza maisha yetu. Nataka umwambie Mungu akuumbe. Hii betri ilikuwa inakata hapo? Nafikiri betri ilikuwa inakata, inakula betri sana. Nataka niseme kitu kimoja. Tunapoenda kuomba.